Wa ugonjwa wa Ebola ambao unaikumba nchi yetu ya Afrika. Kwa karibu uweze kuzungumza na wananchi kupitia wanahabari waliopo. Karibu sana.
Asante sana wanahabari, habari ya siku nyingi. Nimefurahi kukutana na nyie Dar es Salaam. Siku hizi tunatoa matamko Dodoma, kwa hiyo leo tuko mkoani Dar es Salaam. Nashukuru kwa kuja kwenu na nianze kuwatakia Ramadhani karimu wote ambao wako katika ibada hii muhimu. Na pili, kama alivyosema kaimu katibu mkuu, sasa hivi dunia macho yote yako DRC Congo kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola, na nimerudi jana kutoka kwenye mkutano wa mwaka wa shirika la afya duniani WHO. Kwa hiyo pia hoja kubwa ilikuwa ni ugonjwa wa Ebola, na kama mnavyofahamu dunia ni kijiji, na kutokana na mwingilio na mawasiliano ya watu kutoka sehemu nyingine kwenda nyingine, kwa hiyo pia tusipochukua hatua ni rahisi sana kwa ugonjwa huo kuenea katika nchi yetu. Kwa hiyo nimeona kupitia kwenu niombe kuongea na Watanzania kuhusu hali ya ugonjwa wa Ebola katika nchi yetu ya jirani, lakini kubwa kutoa rai kwa wananchi kuchukua hatua, lakini hasa kwa viongozi wa serikali katika mikoa ambayo inapakana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuongeza jitihada kwa ajili ya kudhibiti ugonjwa huu. Kwa hiyo ndugu wanahabari, kama tulivyotangaza tarehe 15 mwezi wa 5 2017, Wizara ya Afya ilitoa taarifa kwa umma kupitia kwenu kuhusu ugonjwa wa Ebola ambao umeripotiwa katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na ugonjwa huu tayari umethibitishwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Na wakati tulipokuwa tunatoa tamko ilikuwa kuna takribani mgonjwa mmoja, lakini hadi sasa kuna wagonjwa takribani 43 ambao wamethibitika kuwa na virusi vya ugonjwa wa Ebola, lakini waliopoteza maisha ni wagonjwa wanne. Na ugonjwa huu umetokea katika jimbo la North East Bas-Uele linalopakana na nchi ya jirani ya Afrika Kati, Central African Republic, kukiwa na taarifa kwamba ugonjwa huu pia unaenea katika maeneo mengine yakiwemo Nambwa, yani sio tu pale eneo ambalo ugonjwa huu umeripotiwa, lakini sasa hivi unaenea katika maeneo mengine jirani yakiwemo Nambwa, Muma, Ngai, Azande na Ngatala. Na wengi wamekuwa na dalili za homa, kutapika na kuharisha damu, lakini pia kutokwa na damu sehemu mbalimbali za mwili. Na Wizara ya Afya ya Kongo imekuwa ikishirikiana na Shirika la Afya Duniani kutekeleza mikakati mbalimbali ya kudhibiti ugonjwa wa Ebola, lakini pia pamoja na kuanzisha maabara ya upimaji wa ugonjwa huo katika wilaya ya Likati ili kuweza kutambua ugonjwa huu mapema. Aidha, Shirika la Afya Duniani limefanya tathmini ya uwezekano wa ugonjwa huu kusambaa nje ya eneo hilo, yani zaidi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na tathmini hiyo, habari nzuri, tathmini hiyo inaonyesha kwamba kuna uwezekano mdogo wa ugonjwa huu kusambaa nchi jirani kwa kuwa tayari DRC wameshachukua na kuweka mikakati ya kudhibiti ugonjwa huo kusambaa. Na kama nilivyosema katika mkutano ambao tulikuwa tunahudhuria wa mwaka wa Shirika la Afya Duniani, ya mjadala mkubwa ilikuwa pia ni ugonjwa wa Ebola DRC, na kubwa ambalo tumepongeza kwa kweli jitihada ambazo serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imechukua kwa haraka katika kukabiliana na ugonjwa huu. Na hatua zilizochukuliwa hadi sasa na Wizara ya Afya, kwa sababu tunapakana na DRC, kufuatia kupatikana kwa taarifa za ugonjwa huu, ni kwamba kwanza tunapenda kuwaendelea kuwathibitishia Watanzania kwamba hakuna mgonjwa yoyote hadi sasa aliyehisiwa au kuthibitishwa kuwa na virusi vya Ebola hapa nchini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumethibitisha kutokana na taarifa na hatua ambazo tumeziweka, hakuna mtu ambaye mpaka sasa hivi amehisiwa au amethibitishwa kuwa na virusi vya Ebola nchini Tanzania. Na lakini pia kwa sababu kama nilivyosema watu wanaingiliana sana, wanasafiri, tumechukua hatua mbalimbali hasa katika kudhibiti wasafiri wanaotoka katika nchi ya DRC.
Jambo kubwa ambalo tumelifanya, tumeshatoa tahadhari na tumeendelea tena kuwaandikia rasmi wakuu wa mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Mwanza, Kagera, Kigoma, Katavi, Rukwa, Mbeya na Songwe, kwa sababu hii mikoa ndiyo ina maingiliano ya karibu na nchi ya DRC. Lakini pia tumewaandikia makatibu tawala wa mikoa yote hii ambayo nimeitaja na waganga wakuu wa mikoa na kuzitaka kutoa tahadhari ya ugonjwa huu na kuweka mikakati thabiti ya kudhibiti magonjwa. Na kama mlivyofuatilia, mmeona wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wakiendelea kutoa tahadhari ya uwepo wa ugonjwa huu. Lakini pia tumekaa kikao cha kikosi kazi cha taifa tarehe 15 Mei na kutoa maamuzi mbalimbali ambayo yanafanyiwa utekelezaji hadi sasa. Lakini sasa hivi timu yangu inakutana kila wiki, timu ya wataalamu kila wiki wanakutana na pamoja na Shirika la Afya Duniani kuelezea hali ya kupata taarifa ya hali halisi ya ugonjwa na hatua ambazo zinachukuliwa. Na timu pia tumetuma timu ya wataalamu wa Wizara ya Afya, tumewapeleka katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Mwanza, Kagera, Kigoma, Katavi, Rukwa, Mbeya na Songwe. Na timu hizi zimeenda kule kwa ajili ya kwenda kuongeza uwezo, lakini pia kuongeza uelewa wa watendaji wa sekta ya afya dhidi ya katika kukabiliana na ugonjwa huu. Lakini kubwa ambalo pia tunalifanya, tuna kitu tunakiita ni mfumo wa kufuatilia magonjwa, Integrated Disease Surveillance System. Na hili kwa kweli ndio jambo kubwa tunafanya. Yaani kila mgonjwa nchini Tanzania ambaye anaenda katika kituo cha afya chochote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunapata taarifa zake, tuna huo mfumo. Na nafurahi kusema kati ya nchi za kusini mwa Afrika, Tanzania imeonekana kwamba ina mfumo mzuri wa kufuatilia magonjwa. Kwa hiyo mfumo huu sasa hivi tunazidi kufuatilia kila siku, lakini kubwa tumetoa mafunzo kwa wataalamu katika mikoa hii ambayo inapakana au ina mwingiliano wa karibu sana na watu kutoka DRC. Wafanyakazi takriban sasa hivi 238 wanaendelea na mafunzo, na mafunzo haya kama nilivyosema tunayafanya katika mikoa yote ambayo ina mwingiliano au inapakana na Jamhuri ya Kongo. Lakini pia tumegawa vifaa vya kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa Ebola ambako ndani yake kuna gauni la kujikinga, lakini tuna mawani na buti katika mikoa yote au katika vituo vyote hivi ambavyo vina mwingiliano. Lakini tumegawa pia vidonge vya chlorine kwa ajili ya kuepusha maambukizi kwa watumishi wetu ambao wanafanya kazi katika maeneo ya mipakani. Na vituo vyetu vyote vya mipakani vile ambavyo tunapokea wasafiri tumevipatia vifaa kinga ili kuzuia maambukizi ya ugonjwa huu. Lakini pia tumeimarisha mifumo ya ufuatiliaji katika vituo vya mipakani ikiwemo viwanja vya ndege vyetu vyote tunafuatilia sasa hivi, na mipaka ya nchi kavu na bandari katika mikoa inayopakana na DRC, ikiwemo vituo vya Rusumo, Kabanga, Mtukula na bandari ya Kigoma. Kwa hiyo hivi vituo sasa hivi tumeimarisha mifumo ya ufuatiliaji ikiwemo kuanzisha ukaguzi wa kupima joto la mwili, thermal screening, kwa wasafiri wanaotoka na kupitia DRC. Kwa sasa hivi msafiri yoyote ambaye anautoka au amepitia DRC tunampima joto la damu, tunafanya thermal screening ili kuweza kubaini kwamba likiwa kubwa ndio tunaenda kwenye hatua ya pili ya utambuzi wa wagonjwa. Na sasa hivi pia tumeshanunua, tumeagiza mashine 4 zaidi kwa ajili ya kupima wagonjwa katika mipaka ya Horohoro, Mutukula, Rusumo na Sirari ili kuimarisha ufuatiliaji. Na tayari tuna mawasiliano na WHO, hata zile mashine ambazo ziko sasa hivi pale ukienda airport, lakini na vituo vingine tunataka kununua bora zaidi, na tayari tumeshaanza utaratibu huo. Lakini pia tutaweka mabango katika vituo vyetu vyote vya vinavyoingilia wageni. Tunataka tu kwa mfano mtu akishuka airport au airport pale Mwanza, Arusha, Songwe na Kia aone moja kwa moja kama unatoka DRC au umesafiri kupitia DRC, basi tutakuweka pembeni ili tuweze kukubaini kama una maambukizi ya virusi vya Ebola au hapana. Jingine kubwa, na hili kwa kweli nitaomba wasafiri watuvumilie, sio kwamba tutakuwa tunawabagua, lakini sasa hivi tumeanzisha rejista Ya kurekodi wasafiri wote wanaotoka DRC. Sasa hivi tunawaekea rejista. Lengo letu wakitoka pale airport, wanapokwenda tunataka kufuatilia wanapokwenda na wanapoishi ili kuweza kubaini kama walipata maambukizi ya Ebola au hapana. Kwa hiyo wasafiri wanaotoka DRC tutaomba radhi. Kwa kweli ni suala ambalo kwa ajili ya kuwakinga na Watanzania na ugonjwa huu tutawaandikisha katika rejista maalumu ili tuweze kubaini. Lengo letu ni kuwafuatilia kule watakapo kwenda. Kwa hiyo watajaza fomu maalum. Kama mtu ametoka DRC, akifika airport, akifika katika bandari zetu au akifika katika vituo vyetu vya mpakani vya nchi kavu, atajaza fomu maalum. Na mwisho tutaendelea kutoa elimu kwa wananchi kupitia mabango, TV, radio, vipeperushi kuhusu ugonjwa huu. Lakini pia elimu tayari inatolewa kwa njia ya kupiga simu kwenda namba 117. Kwa hiyo tukipiga 117 tutajaribu sasa hivi unaweza ukapata taarifa kuhusu ugonjwa wa Ebola. Lakini tutaendelea kufanya kazi na Shirika la Afya Duniani WHO na kituo cha utambuzi wa magonjwa cha Marekani Center for Disease Control pamoja na mashirika mengine ya Kitanzania ya kimataifa kwa ajili ya kuhakikisha tunatekeleza kanuni za kimataifa za afya, International Health Regulations. Hitimisho langu kupitia kwenu ndugu wanahabari, kwanza wananchi wanashauriwa kutokuwa na hofu, ila waendelee kuchukua hatua, hasa tahadhari za kujikinga na ugonjwa huu. Tunawatoa hofu wa Tanzania kwamba mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye amehisiwa kuwa na ugonjwa wa Ebola, hakuna mtu ambaye amethibitishwa kuwa na ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo tunawatoa hofu, lakini pia tunao wajibu kama serikali kutoa tahadhari za wananchi kujikinga na ugonjwa huu, na tutaeleza kama mnataka kujua ugonjwa huu unaenezwa vipi, kwa hiyo tutaeleza. Lakini pia tunaendelea kusisitiza kuwa hadi sasa hatujapata malalamiko yoyote ya kuwepo kwa msafiri ambaye labda amebuguziwa wakati anaingia katika vituo vyetu vya kuingilia wageni. Na sio sisemi kwamba tunaomba radhi, lakini nataka tu kutoa tahadhari kwamba tutachukua hatua kali yani mtu ambaye anatoka DRC hatutamchukulia kawaida kawaida kwa muda huu wakati tuna mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ametoka DRC tutachukua hatua za ziada kwa ajili ya kumchunguza, lakini pia kufuatilia iwapo ana maambukizi ya virusi vya Ebola au hapana. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana, na kupitia kwenu ninaomba kufikishe salamu zetu, ujumbe wetu kwa Watanzania kwamba ugonjwa wa Ebola upo katika nchi jirani ya DRC, haujaingia Tanzania, lakini ni vyema tuchukue hatua kwa ajili ya kujiepusha na ugonjwa huu. Asanteni sana. Kama